Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Leonard Akwilapo ameelekeza wadaiwa wote wa kodi ya pango la ardhi nchini wawe wamekamilisha malipo ya madeni yao kufikia Disemba 31, 2025.
Kwa hiyo kupitia hadhira hii nataka niwatangazie Watanzania wote, najua vyombo vya habari vitafikisha hiyo, kwamba kabla ya tarehe 31 Disemba mwaka 2025 kila mtu ajitahidi kulipa kodi ya pango la ardhi. Kushindwa kufanya wanaposema utashtakiwa, na ikithibitika kwamba umefanya uzembe, unanyang'anywa ile ardhi, inarudishwa serikalini. Sasa ukikuta wewe na nyumba yako kwa pale Ijiba, ardhi tunaichukua, utafanyaje? Kwa hiyo niwasisitize wote ambao wanadaiwa wafanye hivyo kuepuka kufutiwa umiliki wa ardhi. Sheria yetu sura namba 113 ambayo fungu la 35 na fungu dogo la kwanza linatoa maelekezo kwamba kila mwananchi anayemiliki ardhi ni lazima alipie kodi ya pango la ardhi. Kumekuwa na tabia ya wananchi kudhani kwamba wakishapewa ardhi basi wanaidai kupewa ardhi, wakishapewa imeishia hapo. Hapana, wanatakiwa walipie kodi ya pango la ardhi, kwa sababu hiyo kodi ndio inayosaidia serikali kuendesha mipango yake mbalimbali, kutoa huduma za jamii kama tunazozungumza hapa, elimu, afya, maji, barabara, yote inatokana na kodi mbalimbali, na moja ni kodi ya pango la ardhi.
Akizungumza na watumishi wa halmashauri ya Masasi mkoani Mtwara, amesema wamiliki wa ardhi wanapaswa kulipa kodi, kwani wakishindwa watapoteza haki ya kumiliki ardhi hiyo.
Na kushindwa kutekeleza hili jukumu la msingi kabisa, kwanza ni kuibia serikali, na kosa hili linaweza kufanya ushtakiwe mahakamani, na pamoja na adhabu ambazo zinaweza kupewa ni kunyang'anywa ardhi iliyopewa.
Kwa taarifa zaidi, subscribe YouTube channel ya Monfm TZ ili kuwa kwanza kupata taarifa zinazojiri maeneo mbalimbali pindi zinapowekwa, lakini pia tufollow kwenye akaunti za Facebook na Instagram kwa jina la Monfm TZ ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali pindi zinapowekwa. Mimi ni Rasimsi Lawrence Luzilo kutoka Monfm TZ.